Zinazoendelea kutrend kwa sasa ni habari kuhusu Raphael Tuju ambaye ameripotiwa kutoweka kwa muda, lakini muda mfupi uliopita hali imechukua mkondo mpya baada ya kuripotiwa kuwepo kwa purukushani katika eneo la Karen jijini Nairobi. Nikisema Karen inamaanisha kwamba kituo cha polisi cha Karen. Taarifa za awali zinaeleza kuwa kulishuhudiwa mvutano mkali kati ya mawakili, huku pia gari la wagonjwa yani ambulance likifika eneo hilo kumchukua kiongozi huyo wa zamani baada ya kuripotiwa kuwa na majeraha. Inaelezwa kuwa majeraha hayo yalitokea wakati maafisa wa Directorate of Criminal Investigation ukipenda DCI walipokuwa wakimtoa kwenye gari lake na kumwingiza kwenye lao. Katika eneo hilo pia walikuwepo viongozi mbalimbali akiwemo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa pamoja na Justin Muturi, huku familia yake ikiwa imewasili pia. Hata hivyo, wanahabari walizuiliwa kufika karibu na eneo hilo. Kwa sasa tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu Camila ambaye yuko eneo la tukio hilo. Camila.
Thank you, Ken. I'm coming to you live from Karen, where tension remains high following this incident involving Raphael Tuju. As you mentioned, there has been standoff involving lawyers attempting to follow up on his situation, while security officers continue to maintain tight control of the area. Just moments ago, an ambulance was seen taking Tuju away. He appeared to have sustained injuries, although the extent of those injuries has not been confirmed. A number of leaders, including Kalonzo Musyoka and Eugene Wamalwa, have been present, closely monitoring the situation and demanding clarity from the authorities. Family members are also at the scene and appear visibly concerned. One of his children is reported to have gone to the hospital, but we have not yet been able to speak with them. Security remains tight and members of the press are still being restricted from accessing the exact scene of the incident. Back to you, Ken.
Thank you, Camila, for that live update from Karen. We will continue to closely monitor this developing story and bring you more updates as they unfold. Don't go far, dear viewer. We are closely following this developing story, and if there are any new updates, automatically we'll be definitely keep you informed. Most importantly, make sure you subscribe, comment, and share this with as many people as possible.
Exactly. Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.